KASI Media. Wow.
Naam, unapozungumzia empire ama sehemu yote ile, huwa kuna kuwa na wale watu ambao wanakuwa wanatawala. Unapozungumzia Tanzania lazima umtaje Rais Samia, na unapozungumzia mtandao wa TikTok kuna watu ambao Tanzania lazima uweze kuwataja, na miongoni mwa watu hao lazima umzungumzie Babu wa TikTok ama Babu Kisauji. Na leo nimemtembelea mpaka nyumbani kwake hapa, studio yake hapa. Nadhani ukiangalia mazingira ya nyuma unaona studio yake. Inawezekana ulikuwa unamchukulia mtu fulani tu hivi ambaye anachukua simu yake anajirekodi na vitu vingine kama hivyo. No, ulikuwa wrong kabisa. Ni mtu ambaye ana studio yake, ana kazi zake za sanaa. Kwa hiyo tumekuja hapa tuzungumze naye mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Najua huko kwenye jamii mambo mengi sana yanazungumziwa. Jina langu ni Viga Galaxy 96 Victor Madaha, nyuma ya kamera yuko mwanangu anafahamika kama Jilani Mtembezi Shebi Drake. Babu, mambo vipi?
Bwana mambo tunashukuru salama sana.
Poa kabisa.
Yeah, poa poa.
Nimefurahi sana kukuta kumbe una studio yako na kazi nyingi za production kumbe unazifanya.
Hey, bana hii ni home studio kwa kazi zangu mwenyewe. Kwa hiyo inanisaidia sana.
Nakusaidia sana.
Audio, video, kila kitu hapo. Yeah.
Inawezekana kuna watu ambao walikuwa hawajui kama una studio unafanya sanaa kwa ukubwa huu hapa. Kwa mtu ambaye afahamu, umeanza lini hasa sanaa kama hii, kuanza na studio, kumiliki na kufanya kazi za sanaa?
Sanaa nimeanza miaka mingi sana. Mimi nimeanza sanaa tangu niko shule mwaka 78.
Okay.
Lakini ndio kila kitu kinahitaji muda, sio? Kwa hiyo uvumilivu ndio kitu kikubwa kimetufikisha hapa tulipo. Yeah.
Mimi nikupongeze sana kwenye hili. Miaka ya nyuma tulikuwa tunasikia msanii akitoa nyimbo, nishia kumsikia kwenye nyimbo ya Bob Junior akiimba Babu Kisauji. Baadaye nikamsikia Bongela Nyau naye pia kwenye baadhi ya ngoma zake. Ulikuwa unafanya nao kazi vipi hawa watu? Ilikuwaje?
Wale walikuwa wanafanya kazi na mtoto wangu.
Okay.
Ni mabest tu. Mtoto wangu anapenda sana mziki lakini yeye sio mwanamuziki. Sasa Kisauji ni jina la ukoo.
Sawa.
Na yeye alikuwa anawasupport sana. Si wajua ile kusapotiana kiushikaji nini? Bana yeye fanya hivi, mimi hivi, wewe una uwezo huu, mimi nina huu, ili vitu visonge. Kwa hiyo ndo akawa wanampa ile privilege ya kumtaja ni mtoto wetu anaitwa Babu.
Mimi nilikuwa najua ni jirani wewe labda. Alikuwa anataja pale.
Yeah, ni mtoto wetu.
Okay.
Yeah.
Ushakuja labda hapa sikuwaza labda kufanya ngoma kwa maana studio hii hapa kuitumia. Wasanii gani ambao washaye ku production hapa ishaye kufanya kazi na wasanii fulani hivi ambao lazima utatamani tuwajue labda?
No, hii mimi ni kwa ajili ya kazi zangu mwenyewe, sio kwa ajili ya biashara, yani ya kurekodi watu. Na kazi nyingi kiasi kwamba sidhani kama nitakuwa na muda huo. Labda itokee tu ile kupeana kiushikaji, lakini sio ile kwamba bwana kwa Babu kuna rekodiwa hivi nini, hapana. Kazi zangu ni nyingi kuliko uwezo hata wa studio. Kwa hiyo huwa sifanyiki biashara. Yeah.
Production kwa Tanzania sasa hivi imebadilika sana. Tumeona maproducer wengi wanakuja, wanafanya poa, wanafanya vizuri. Ushakuwaza labda siku moja ukasema kwamba kwa sababu na mimi na vifaa vyangu na sehemu ya production yangu nianzishe labda lebo ama ni kusaidia baadhi ya wasanii niweke katikati ama na mimi niwe producer. Vipi mawazo kama hayo?
Mimi wangeniacha tu nikawa ni mtu wa kutoa mawazo kutokana na ukongwe wangu, umeona eh? Lakini kusema kweli studio nyingi niliwahi kutembea tembea hizo siku za nyuma, vijana waongeze userious kwa sababu wanageuza studio kama kijiwe. Mmekwenda kwa nia ya kutengeneza biti lakini mtaanza kumzungumzia Nandy mara hivi, mara watu wanachati. Sasa badala ya kutumia masaa mawili mtatumia siku nzima. Umeona eh? Kwa hiyo vitu wa na makini navyo, kwa sababu mimi hizi studio nimeanza kuziona tangu huko Unyamwezini wakati naishi huko. Na unapewa time. Ukiambiwa saa 4 mpaka saa 7 ni hiyo. Yaani baada hapo hata kama kichwa kimechoka inabidi uondoke uje next time. Lakini ukikaa pale pale ukilazimisha lazima ngoma itoke leo, ni ndio mwisho wa yote unatoa ngoma mbovu. Umeona? Kwa hiyo wakijipa time watafanya kazi nzuri sana. Mimi wanitumie tu kama kupeana mawazo. Kiushikaji ushikaji kama nina nafasi siku wanataka studio, mi Babu sina neno. Ya, lakini sio kwamba ile ni biashara yani lebo, hapana.
Ni kwamba charge pesa.
Ile
Hivi ni kitu gani ambacho nikikuuliza sasa hivi katika maproducer ambao unaona sasa hivi wanafanya hapa Tanzania, kuna Kistukizi, kuna watu kina maproducer wako wengi sana hapa Tanzania. Ni producer yupi ambaye unaona yule anafanya vizuri sana kwa sasa hivi?
Nisiwe mwongo, siwafuatilii sana. Siwafuatilii sana kwa sababu naamini hata huku chini underground kuna watoto wana ujuzi mkubwa sana. Ni ile kupata nafasi ya kusikikwa. Mimi nishadili na maproducer kama watatu wadogo wadogo sana ambao hawana majina makubwa.
Kabisa.
Lakini naona wanafanya kazi vizuri.
Anafanya vizuri.
Alafu pia wanapenda kushirikiana na watu wazima, kwa sababu mimi napenda kushirikiana na vijana, napata feelings za kisasa.
Naam.
Na mimi nikichanganya na za kwangu sasa kila kitu kinakuwa hatari. Unaona, wapo kina nani, mmoja anajiita all right, anaita Blaza yule, mwingine anajiita Flash Beats.
Okay. Sasa.
Nishawahi kufanya kazi na Karali, Karali kidogo alikuwa mkongwe. Yani sio kufanya nao kazi, nawaita kabisa, namwambia bwana hebu njoo, mimi nina beat hapa, hebu wewe tia feelings za ujana.
Aha. Hebu ingiza vitu vyako humu, eh.
Umeona eh? Basi zinaenda vizuri. Yeah, ni nyimbo ambazo zinakuwa hazifi kwa sababu ile melody zinakuwa zinaimba saa zote. Kwa lakini ngoma ninazozisikia za Bongo Flava zinazotengenezwa nao nawasikia kina Stukizi nani, lakini wanafanya vizuri, wanafanya vizuri.
Wanajitahidi.
Hawajitahidi, wanafanya vizuri.
Wanafanya vizuri.
Vizuri, yeah.
Okay, sawa. Kuna hili ambalo watu wamekuwa wakisema kwamba wasanii wa zamani ama ambao kidogo wamefanya sanaa kitambo kidogo, kumekuwa kama kuna mrija hapa ambao unawakatisha, ni kama kuna mto katikati hapa kwamba wala zamani wamekaa kivyao na wa sasa hivi wamekaa kivyao, na ukiwasikiliza wale wakubwa wanakwambia muziki ulikuwa zamani, wa sasa hivi naona wanakwambia sasa hivi sisi ndo wenyewe. Maoni yako kwenye hili, kwa nini imekuwa na haya mambo yamekuwa matabaka, kwa nini yamekuwepo sana siku hizi?
Ni usongo na kutokuwaza vizuri, kwa sababu mziki sio jiwe, dunia sio jiwe, lazima ubadilike. Sasa Wakongo wenzangu waking'ang'ania kwamba mziki ulikuwa zamani, kabla wao hakukuwa na mziki kwani? Na wangefufuka wale wangesemaje? Umeelewa? Wengi nabishana nao, oh, watoto washamaliza syllabus. Kwani mziki una syllabus? Hauna. Shule ndio kuna syllabus. Sasa kama watu wanataka nyanya, wewe unataka kuuza madafu afu useme Mungu mbaya, haiwezekani. Umeelewa? Kama nyinyi mwasema kweli zamani kulikuwa kuna mziki, si mje?
Yes.
Kwani hao waliotoka walilalamika, walitafuta opportunity kwa wapi, wakapenya wakaenda, au sivyo? Sasa na nyinyi si mpo, tafuteni opportunity. Vyombo vipo vya habari, mitandao ya kijamii ipo. Ukilalamika kwenye baraza kahawa, nani atakusikia? Umeona eh? Jichanganye humo humo. If you can't beat them, join them. Usiomweza ungana naye. Wewe walalamika mpaka wazeeka hivi vitu hakuona bwana, hapana.
Kuna unaungana na vijana kwa upande wako wewe?
Of course dunia sasa, sisi ndio tuko kwenye dunia hiyo. Sasa niishi dunia ile? Haiwezekani.
Labda watu wanahisi kama wana disrespect hivi.
Kina nani?
Wazee wanashindwa kuwapa heshima yao, wanakuambia sisi mziki ndo tumeanza nao, tumewasaidia, wao wamekuja kula matunda, lakini sisi ndo tumeusaidia mziki kufika hapa.
Sawa, hata kuna mtu, si mtu babake anakuwa na mamali anachuma, usio anamsomesha mtoto wake, mzee akifariki si anarithi.
Chukua.
Sasa mimi si, I don't fagilia that. Sitaki kabisa, hapana.
Unapingana nao. Okay, sawa.
Yeah.
Tukirudi huku sasa kwa maana ya TikTok. TikTok ni mtandao ambao umekupa fame kubwa sana. Inawezekana huko before nyuma ulikuwa na fame yako, lakini mtandao wa TikTok umekuja kama kurise hivi na kunyanyua mambo yako mengi na watu jamii kufahamu. Tuanzie kwanza hapa. TikTok kwako ina maana gani kwa upande wako wewe? Tuanzie na hilo.
Kwangu mimi ulikuwa ni mtandao tu kama mitandao mingine, kwa sababu sisi mitandao tumeichezea miaka mingi. Na kwenye maisha kila kitu kinatafuta sababu. Huwezi ukawa unatoka na njia saba, lazima iwe moja. Umeona eh? Kwa hiyo TikTok imekuwa ni sababu, basi tuichukulie hivyo. Ni fahari mimi mwenyewe pia nashukuru Mungu kwa sababu niseme kuna msemo ulisemwa mmoja, unasemaje yule kwamba hata jogoo akichelewa kuwika kutakucha.
Utakuja.
Kwa hiyo vijana, hii ni misemo mifano. Mimi napenda sana utani, kutoa elimu ndani ya utani. Kwa hiyo vijana wengi sasa hivi wanataka kesho akiamka awe Diamond, ndio tatizo lao. Mimi nikikwambia nilivyouswaga mpaka leo niko hapa ni uvumilivu. Umeelewa eh? Ile mambo pia ya kuhamahama, leo uko kwenye lebo hii, umehama kesho uko kwenye lebo hii, yani unaona, au mabendi haya, mwanamuziki Uenda mahali watunga nyimbo zako 4 5, mara umetoka umekwenda kwingine, yani wakistick sehemu moja na kuwa na msimamo, kwa kweli watafika mbali. Kwa hiyo TikTok mimi kusema kweli ni platform ambayo imenipeleka kwa jamii especially ya kisasa kunijua zaidi. Lakini mitandao tulikuwa nao siku nyingi sana. TikTok ni ya juzi tu. Mimi nimeingia TikTok 20 nafikiri 18 au 19 hapa.
Okay.
Yeah, siko siku nyingi.
Oh. Lakini mapokezi yamekuwa ni makubwa sana kwa upande wako.
Si ndio maana nikakwambia kila kitu kinatafuta sababu. Yaani ni ujinga wa watu fulani tu wachache ndio waliosababisha. Unaona eh? Wanaotumia mitandao vibaya especially vijana. Mimi nilikuwa napata matusi 900 kwa siku au 700.
Comment.
Hey, yani sasa hivi mpaka nayamisi. Yani nina majibu ya matusi yao, matusi hayaji.
Haya.
Unaona eh? Kwa hiyo lakini ninachoshukuru ni kwamba nimeelimisha jamii kubwa sana.
Okay, hapo hapo kwenye matusi. Watu walikuwa wanakuchukulia kama ile babu. Unajua kuna watu wanasema kwamba mitandao kama Tanzania kuna ile kuchukua kama mitandao ni ya vijana. Lakini tunaona kwa mfano Mheshimiwa Rais ana account yake ipo Instagram, ana Twitter, wanatumia. Hivi kwa nini jamii yetu inaamini kwamba mitandao ni ya vijana na sio ya watu wazima? Hicho tu.
Vijana wengi ndio maana nikakwambia wana maisha ya kutaka haraka sana. Ndio pale wanapokurupuka. Kwa sababu hata alotengeza TikTok mwenyewe ni mtu mzima, ana 41 sasa hivi. Sasa wewe waambie wazee watoke, ukiharibika mtandao utautengeza wewe?
Sasa kualilia wale
Sasa oh, wazee njooni tena. Na hata mwenyewe alioanzisha hakusema kwamba ni wa umri fulani.
age fulani.
Dunia sasa hivi inaenda na mitandao. Wewe usipokuwa na mitandao, kwa kusema kweli utafika wapi? Hata hapa unaponioji, ukitoka hapa unaenda wapi?
Upload huko kwa mtandao.
Umeelewa? Kwa hiyo dunia ndio inataka hivyo. Vijana hawa ni muhimu, hawa wanaotutukana tukana. Mimi nawashukuru na wapongeza sana. Kwa sababu bila wao mimi nisingefika huko. Umeona? Hiki ni kile kizazi tangu enzi ya mitume, wajua makapikapi yake bado yapo. Wale waliompiga mawe wakamtukana mitume, manabii. Kwa hiyo si ndio makapikapi yake haya.
Bado mpaka leo.
Wewe nikuulize swali moja kama mwandishi. Kuna mtu yote duniani alokashifiwa akashuka? Kila unamkashifu apanda. Sasa si wewe ndio mpumbavu. Umeelewa?
Unamtupia mtu mawe lakini still bado anaendelea kwenda.
Ndio hiyo wanasema kumpiga chura teke.
Amsindikiza mwenge.
Kwa hiyo vijana washtukie hilo, waende na time na nani dunia inavyotaka.
Kuna vijana wengi sana ambao wamesema katika hii mitandao, wengine mpaka karudi nyuma. Tulishuhudia kwa mfano Bongo Spiderman alisema baadhi ya maneno hapa katikati mpaka tukamwona analia akaacha. Tuje kwa upande wako wewe, ishafika stage ukasema kwamba maneno yamekuwa ni mengi sana, ngoja basi nirudi tu nyuma kutokana na maneno yamekuwa ni mengi sana. Ishakufikia stage kwako wewe?
Kwa mara ya kwanza mimi hata mimi nilipanic kwa mara ya kwanza, lakini nafikiri utu uzima ulisaidia na ile kuwa niko siku nyingi, hekima. Kwa hiyo hata yeye huyo Spiderman nafikiri labda hakuwa na karibu na watu ambao washauri wazuri, au labda anajitegemea mwenyewe, akili yake inamtosha. Lakini mara nyingi ukisikiza binadamu unaweza ukafeli, unajua. Hata baba wa taifa aliwahi kusema ukitaka kwenda mahali kuna kijiji watu watakwambia huyo huyo huyo, wewe usiwasikize wala usiangalie nyuma, utageuka jiwe.
Endelea tu.
Umeona eh? Kwa hiyo hata mimi kwa yule na mshauri mwenyewe alikuwa anafanya kitu anachokipenda, jamii kubwa inapenda, au wachache wasiochukia, kwa sababu kwenye mitandao ukianza kujiunga wale wanakuambia chagua categories gani unataka. Umeelewa? Kama wataka dini, zipo dini chungu mzima.
Unakuja hapa.
Wataka comedy zipo, wataka habari zipo. Wewe umekuja mwenyewe. Umeelewa?
Umeenjoy mwenyewe.
Kitu hakikupendezi. Kwani mke kama hakupendezi si unamwacha?
Mwache.
Sasa mimi hunijui, hujui nala nini, hujui nimelelewa vipi. Yaani posti yangu moja tu ni jaji. Mimi hapana.
Hatuwezi kwenda.
Ya, sina kichwa cha panzi. No way, no way.
Okay, sawa. Kwa upande wa familia ilikuwaje? TikTok umeanza kujiunga, familia yako ilikuwa inachukuliaje? Watoto, mama na watu wengine?
Walipanic kwanza, na wao ndio waliosababisha mimi nikapanic zaidi. Lakini baada ya muda mchache tu wakanielewa. Umeona eh? Sasa hivi mpaka wananipenda, yani hawaniiti tena baba, wananiita babu.
Hata babu.
Nisipoposti siku moja wananiuliza, babu unaumwa?
Vipi yakuaje leo?
Umeona? Kwa hiyo ni challenge tu zile, na sehemu yote ukitaka kutokeza kwenye mwangaza lazima kuna kiza kinene. Kwa Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo ya.
Kuna kitu ambacho tukifahamu sisi nyuma ya hichi ambacho tunachokifanya. Sisi unajua ni walaji, tunakuta chakula kishaandaliwa, tunakitumia, tunaona wow, umeumiza, umefanyaje? Unachukua muda gani hasa kufikiria mawazo kama kufanya kitu fulani hivi, leo niongelee kitu fulani hivi mpaka kinakuwa katika ukubwa huo? Ni mchakato gani hapa katikati unachukulia?
No, hivi vitu ni nature. Wajua mi ni mcheshi tangu mtoto. Kwa hiyo na hata sisi nyimbo zetu za zamani tulikuwa tukitunga zinatokana kwenye vibaraza vya kahawa, kwenye kucheza bao vile, watu wakizungumza story zile za maisha, hadithi, unapata maneno mle mle na story ya kutengeneza. Kwa hiyo hata kwenye comment za wajukuu hawa wanao comment wengine huwa wananipa wenyewe content. Saa nyingine nakuwa sina. Kwa hiyo zinakuja kinamna hiyo, sio kitu cha kupanga. Mi pengine hata ukinichukua kwenye tamthilia naweza nisiweze.
Kabisa.
Kwa sababu mi siwezi kupangwa. Umeelewa? Yaani mi nataka kije tu yani pap. Yeah. Kwa hiyo wasanii tuko tofauti.
Unaishi nacho.
Kwa kila mmoja ana ujio wake na attitude zake ya.
Yaani hujawahi kabisa kukaa kwamba leo kuna
Nataka nitunge hiki, siwezi, sina kichwa hicho.
kitokea.